Nilichokuwa nakifikiria kwa haraka haraka, kwa sababu hata ukisema utoke hapa uende, naona kabisa mke wangu nitakosa hata wa kunipikia.
Jamani, kwani sinaenda mara moja afu narudi?
Lakini yani mama mkwe kweli nako kweli mama, kwa sababu mimi najua kabisa watakuwa wamekumisi. Hauwezi kwenda ukaenda mara moja ukarudi. Umeona bwana? Kwa hiyo lakini sio kwamba nakataa uende.
Za saizi.
Sawa?
Salama.
Yaani umeona. Wewe nenda. Sasa wewe utaenda, ukishaenda baliza tu, unaona hamna shida. Alafu ukisharudi unakuja
Nakuchola tu, namwangalia sana yule, ana kipi cha ajabu alichonishinda mimi. Ule ubonge.
Ni kwa sababu tu tumeomba shurufeni mke wangu. Basi haina shida.
Shurufeni.
Wewe unaweza tu ukanani utaangalia tu kama vipi. Sijui. Huyo mke wangu bwana, nyinyi wanawake ni tofauti tofauti. Umeona bwana? Lakini hamna shida. Safari utaenda mke wangu.
Sura baya.
Mami.
Oh.
Vipi mama, kwako umerudi?
Ulipokatika tangu jana mpaka sasa hivi.
Yaani hadi kwangu unasumbua, simu yangu ina chaji.
Sijui hata TANESCO ana shida gani.
Ngoja ngoja nijiandae ni waiwai huko njiani.
Haya poa. Haya baadaye.
Haya mami.
Unachungulia nini huko?
Eh?
Ulikuwa unachungulia nini huku nje? Umeniona najifanyisha unajuga.
Na mimi nilikuwa nakuangalia kama utakuja sasa hivi kwa sababu hatujamaliza maongezi.
Na yeye maongezi gani haya? Tulikuwa hatujamaliza.
Unajua mke wangu, mimi nimeona kuhusu ile safari utaenda hata leo. Inabidi tu wewe utajiandaa uende. Kwa sababu sehemu yenyewe sio mbali. Kuhusu nauli sio shida.
Sawa, lakini naenda kukaa siku hizi.
Siku mbili tena. Mimi nikajua angalau hata siku moja hivi kwa sababu inaweza ikanifanya mimi nikakuvumilia.
Naenda kukaa siku mbili. Mbili zinanitosha sana.
Basi haina shida. Mimi nadhani leo nitafanya mkakati wangu wote nikuandalie nauli.
Uniandalie tena wakati umesema nauli unayo?
Nauli ipo.
Haya nipe. Nini hamna kitu huku unaangalia nini huku?
Hamna mke wangu, unajua feti bwana, basi haina shida. Sasa hamna shida. Na mimi nadhani kila kitu kitakamilika baada ya kwamba sasa unajua bwana vitu vingine hivi sasa mke wangu. Kwa sababu si nani tu Kibaha hapo Kibaha ni mbali mke wangu.
Sasa hii inatosha.
Inatosha bana.
Nakula nini?
Nitakutumia nyingine. Nitakutumia nyingine. Nitakutumia nyingine bwana.
We.
Bwana, wewe usiwe na wasiwasi.
Nimekaa huko ndani nimechoka.
Pole.
Unajua ukikaa huko ndani peke yako mtu unachoka sana eh?
Yaani ukikaa peke yako ndani we lazima uchoke.
Hivi yale magari ya takataka yanapita?
Wana miezi hii miwili mpaka sasa hivi hajapita.
Na taka zangu ziko hapo tokea mwezi wa 12 mpaka leo.
Hawafai.
Naona kama tungechimba shimo hivi, maana kama wapiti hapa matakataka jamani, tutapata shida.
Yatakuwa yananuka sana. Maana biashara nakutoa na wadudu kabisa.
Na kwenye kudai hela wako vizuri kweli.
We! Waambii kitu, wako vizuri. Ila mimi sitoi. Mpaka taka zangu zitoke.
Haya, hata mimi siwezi kutoa hela. Yaani natoa hela takataka ziko pale pale.
Oh. Makoti.
Naam, naam.
Ah, habari yako bwana?
Safi kabisa.
Eh? Habari za nyumbani?
Vipi? Nzuri tu.
Naona wazima kabisa.
Ah, salama.
Ah, naona umeupiga ule wa mkanda nje ule.
Ah, bwana mimi hapa bwana nimeujaladia.
Mambo yenu ya serikali haya.
Ah, mambo yetu ya serikali haya bwana.
Na nikwambie kitu kimoja, yani sikufichi ukweli, uchaguzi ukipita wakakupa hata ujumbe umepita. Kwa staili hiyo mkanda nje. Umepita bwana.
Na kikubwa zaidi mwakani
Lazima ukamate.
lazima nikamate. Mwakani mimi niko kwenye viti virefu.
Makoti. Wewe ni moto bwana. Na mimi naona kabisa kwamba kuna muda na kuona mbali sana. Na kuona mbali sana. Wewe ni rafiki yangu bwana, lazima niseme ukweli. Kuna muda na kuona mbali sana. Kwenye mambo yenu wewe uchaguzi nini, CCM mambo ya CCM nini. Sasa bwana, nimekutafuta sana kwa muda mrefu hapa hizi siku mbili tatu hizi sijakupata.
Hatuonani kwa ajili ya pilika pilika.
Unajua bwana, si unajua bwana tena mimi nikipata kajambo bwana lazima nikufikishie.
Unajua watu tunavyoishi kwa pamoja, lazima likitokea jambo tunafikishiana bana, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Kabisa. Sasa bwana, sikuna yule jirani yangu pale. Yule jirani yangu pale.
Tipwa tipwa tetema.
Usiseme. Ni ya moto. Juzi bwana. Nipo na wife mimi tunapiga story nje pale kidogo, moja mbili tatu. Kidogo nasikia ta za saizi. Salama. Geuka hivi. Ni yeye. Bwana shingo hii kama unavyojua shingo zetu hizi bwana za kiume hizi. Nikapiga. Kila ninaposema stop, kila ninaposema stop, kila ninaposema stop, nasikia kofi wala.
Ukapindua. Ukapindua. Ukapindua.
Nikageuka kucheki wife, nikarudi. Basi. Wife ananiambia, "Oh, nimekuona muda mrefu nakuona." Sikufichi, nilishindwa kustahimili.
Kuna watu wameshushwa wewe. Yaani hajazaliwa kashushwa tu. Katengwa.
Yule pia namba moja.
Bana.
Yaani sikufichi. Ile ligi, ile mechi ni kubwa. Ingawa wajua bwana wanawake hawa bwana, wewe mbwa tofauti tofauti bwana.
Sawa.
Makoti. Sasa mimi bwana sikufichi bwana, pale nikiangalia ile mahali kidogo bwana, mimi inanichanganya. Ingawa wife naye sio kwamba hayumo, yumo. Ukiangalia kuna muda na nikipita njiani huwa namtanguliza niangalie je.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Asa mbona sasa yani tuseme kwamba una miji miwili au?
Tukiungana kwa pamoja hivi ya nani? Hawawezi kunani. Ah, bwana nimekuletea chaji.
Simu imejaa?
Imejaa hapa afadhali kidogo. Maana ilikuwa imezima kabisa.
Sawa, asante mwaya. Shukuriwe Mungu, umeniletea chaji yangu salama salimini.
Simu yako ina chaji?
Simu yangu mimi na chaji iko vizuri. Sio kama ya kwako, dakika mbili shaisha.
Haya bwana. Hii si ya muda hii. Naona kamezeeka zeeka haka.
Badilisha tu. Nunua simu nyingine.
Maokoto rafiki yangu.
Unavyopendeza hivyo una maokoto wewe.
Unaambiwa maridadi unaficha umaskini.
Hakuna, yaani mtu hata akikutizama kwanza sema oya. Maokoto yapo hapa.
Haya bwana, ngoja mimi niende kwangu nikajipikilishe.
Haya poa, karibu, mimi nipo.
Haya mami.
Haya baadaye.
Ubaki salama.
Haya poa.
Haya.
Sababu yeye yule ni kama single mother pale anaishi. Ingawa hata kama ana watoto lakini najua mume hana. Umeona bwana? Sasa mimi kama mimi pale nakuwa kama baba. Hichi huyo mke wangu ni kama kipotabo fulani hivi. Yaani kipotabo, umeona? Na huyu huku ni bigi bigi tipo tipo tetema.
Tetema.
Kwa hiyo mimi kama baba pale nakuwa yani nimeshika tipo tipo huku nimeshika kipotabo wangu mke wangu sasa. Kwa hiyo namiliki wote.
Sawa, lakini mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Ujaribu kuangalia kwa sababu sisi ni watu wazima. Huwezi kufanya mambo ya kuchanganya changanya. Uji huwezi kuchanganya na togwa. Mimi nakwambia uji huwezi kuchanganya na togwa.
Kwa moto.
Kwa moto kweli.
Kwa moto.
Ila mimi nakwambia hilo. Nishakwambia nimemaliza mimi. Jiheshimu.
Haya makoti bwana.
Haya bwana. Shemeji.
Shemeji.
Nakuona.
Nami nakuona.
Yaani wewe? Wewe ni Pepsi yao. Wewe kwa mtaa huu wewe ni Pepsi yao. Mimi nakwambia.
Kuona.
Wapi?
Wapi? Ushasahau tena?
Yule alikuwa ananilazimisha eti nimwangalie. Alikuwa ananilazimisha, si unajua tena sisi watu wa matawi. Ananilazimisha eti nimwangalie.
We, ukatoa mpaka simu, mpaka na hela, sijui ulikuwa unataka uchukue namba. Hela sijui ulikuwa unataka umpe. Shemeji huyo.
Yaani kwa wewe. Yaani mimi nasemaga mimi nilikuwa pale kijiweni pale, nilikuwa nawaambia yaani shemeji yangu yeye kashushwa, hajazaliwa hata siku hii. Yaani hata TANESCO au hangaiki kuletea maesi mataa ya nini. Wewe ukiingia ndani tu wewe chumba chao.
Shemeji wewe ni muongo.
Haki ya Mungu. Mimi nakwambia ulikuwa jirani na nani? Na Zahabu eh?
Sijui wanaume nyie sijui mnapatwaga na nini kwa kweli.
Kwa nini?
Hamna shemeji, hamna. Shemeji. Karibu shemeji, karibu sana.
Haya, asante. Jamaa yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo? Yaani huku nako kuacha kupiga simu huku. Mimi nilijua tu kwamba nitamkuta.
Ametoka muda mrefu sana.
Muda mrefu?
Karibu.
Asante sana Shamu.
Naona leo umekuja kunitembelea.
Leo nimeona nije nikusalimie kidogo, unajua nimekaa ndani board, nikaona nitoke kidogo nije nikusalimie. Unajua majirani bwana, kusalimiana ni jambo zuri sana.
Lakini yupo huyo?
Huyu alitoka kidogo ameenda dukani. Asante sana. Kila nikikaa nawaza sana kukutana na wewe tupate hata kamda kadogo ka kuzungumza kama majirani, lakini huwa nakakosa. Sasa nilivyotoka nje nikakuona, nikasema kumbe naweza nikasogea tukaweza kupiga stori mbili tatu.
Karibu sana.
Asante Shamu, kwanza sijakupa sifa yako. Umedamshi sana. Umenoga.
Na tenge langu hivi hivi.
Yaani wewe hapo ulipo hata uvae tenge, uvae sijui kanga, uvae sijui nguo, umo. Yaani ukivaa tenge umo, ukivaa aswaso ukivaa kanga.
Asante sana.
Kuna muda nakaa nafikiria sana. Hivi Mungu alikuwa ameshika bakuli iliyotoboka, sasa matone yakawa yanadondoka. Kwa hiyo alikuongezea nyama fulani hivi. Umeona bwana eh? Sasa kuna wengine na unashangaa unakutana na mwanamke ni mweupe. Unasema hii sura, hii ngozi ni kwamba amechubuliwa. Sasa unakutana na mwingine anakuwa ametimia, yani bodi limetimia. Yani tunaliita vumbi au kalio. Sasa
Unafanya nini huku?
nimekuja kuchukua kiberiti tu kwa jirani hapa.
Umekuja kuchukua kiberiti eh?
Vipi?
Umeshindwa kunipigia simu kuniambia kwamba kiberiti nyumbani hakuna?
Sasa mke wangu, nikupigie simu ya nini na kati jirani yupo hapa? Sham, utaniazima bwana kiberiti chako hicho.
Haina shida.
Jirani yupo eh? Okay.
Utaniazima tu kiberiti.
Hichi hapa.
Nitakuletea, nikishakitumia nakuletea.
Karibu.
Nitakuletea.
Haina shida.
Nitakuja hapa tupige pige story kidogo.
Karibu.
Hamna shida. Sasa lakini umewahi? Feti.
Hivi wewe mimi unanichukuliaje?
Sasa mke wangu, subiri kwanza, subiri kwanza.
Unanichukuliaje wewe?
Taratibu, taratibu, taratibu. Mke wangu, mimi nimekuja iya, nimekuja na chuki. Nimefuata kiberiti pale mimi.
Umefuata kiberiti eh? Umefuata kiberiti? Yaani wewe usifikiri kama mimi huo ujinga wako huo mimi siujui na ujua vizuri sana, sijui unanielewa.
Basi, basi, basi. Sasa mimi nimefanya nini? Nimeenda jirani yupo pale. Nikamwomba kiberiti.
Ukamwomba kiberiti. Kwa nafikiri mimi nilikuwa sisikii maongezi yenu? Au nafikiri nilipofika tu nilikuita tu Yaani wewe nitakuja nikufurahishe wewe.
Hapana. Ngoja, umeacha kamzigo kako, kamzigo.
Kamzigo eh? Kamzigo.
Hodi. Hodi hodi.
Karibu.
Ah, shemeji.
Kumbe wewe mimi nilifikiri nani?
Ah, ni mimi shemeji yako bwana.
Karibu.
Haya, asante. Jamaa kwanza yupo?
Ametoka.
Katoka? Sawa. Kaenda wapi?
Si unajua na wewe mjini hapa mihangaiko.
Alafu shemeji, mbona unakuwa kama unafubaa fubaa hivi? Kweli mimi sisemagi uongo. Ukweli ni ukweli nikisema. Yaani kuna wakati kweli unafubaa, kuna wakati tena unawaka. Unawaka kweli. Sasa sijui unafubaa kwa sababu gani?
Wewe ukiniangalia hapa sasa hivi nimefubaa ama nimeng'aa?
Kiukweli kabisa umefubaa. Mimi nakwambia. Umesema jamaa ameenda wapi?
Ametoka mihangaiko.
Ah. Sawa. Yaani shemeji, Ningekuwa kwamba mimi nimekuweka ndani wewe, ungekuwa unawaka kila muda. Hakuna kuingia jikoni.
We.
Hakuna. Uingie jikoni ukafanye nini?
Kwa unakuwa mzuri zaidi hapa.
Yaani unakuwa mzuri zaidi kwa mimi na hapa.
Sasa mimi nisipoingia jikoni nitakula nini?
We, chakula kinakuja. Kwani chakula kina mpaka lazima upike? Chakula tunapika simu tu we. Kinadondoka. Chipsi nini nyama. Yaani masakasaka yote. Mabeseni yale.
Ai.
Wenye nyumba hii wapo?
Aka, mimi sijui, nenda kawaangalie kama wapo au hawapo.
Unajua mimi ni mtu wa watu. Sipendeki kwamba nifike kama hapa watu nisiwasalimie wakati mimi sipendeki hayo mambo. Lazima niwafahamie, niwasalimie.
Nenda kawaangalie.
Ngoja niwaangalie. Lakini shemeji, unajua mimi friji yangu haligandishi.
Mimi nakujua.
Nilitaka nikwambie kitu. Lakini siku nyingine nitakwambia.
Ah, shemeji sio hivyo bana shemeji. Njoo niambie basi. Njoo niambie.
Sasa nikwambie hivi hapa mmeolewa wawili au?
Nimeolewa mimi mwenyewe.
Kweli. Si unajua mimi friji langu mimi haligandishi.
Ah, wewe nakujua friji lako haligandishi.
Lakini mambo mengine tutaongea.
Oh, na Makoti. Ha? Naona umenitangulia bwana.
Nimetangulia hapa ndio nilikuwa namuuliza shemeji, jamaa iko wapi? Kasema katoka, unachojua mchanganyiko.
Toka kidogo bwana. Naona kama kawaida yako umeupiga mkanda nje sasa.
Bwana hii. Yaani kama kawaida yangu mimi. Si bwana ni mgombea chaguzi huu. Mambo ya uchaguzi lazima uwe kila daima. Uwe vizuri. Sasa hata shemeji hapa nilikuwa namwambia shemeji, msiniangushe kwenye kula.
Ah, hao ndio wenyewe hao. Hao ndio wamekamata kiti bwana.
Hawa ndio hawa ndio viherehere.
Na sasa ukitaka uamudu bwana hawa. Bwana Makoti, mimi nakupa siri. Hawa wanalikanga.
Kanga.
Kanga. Yaani ile kanga ile unaichora picha ya huyu mkubwa wao aliyekuwepo.
Yule aliyotutangulia mbele.
Ukiweka ile picha sasa. Wewe ukifika kwenye sijui bwana mimi ni Makoti. Ni nani kwenye nini sijui nini?
Ana hela, ana hela huyu.
Tupa kanga kule. Si ala.
Una hela wewe.
Yaani bwana wewe nione tu jinsi kwanza nilivyo.
Hapo utakuwa sawa bwana. Hamna shida, tutakuja kuongea. Tutaongea vizuri.
Sawa. Yaani hapa wewe umenifungua. Haina shida.
Umeona eh? Ndio ujue kwamba mimi hapa mimi ndo kila kitu kwako.
Sawa. Bwana kula zangu.
Naona ulikuwa uko na shemeji yako hapo.
Haya, nilikuwa naongea naye shemeji, ndio hilo.
Ah, basi inatosha.
Sasa. Haya.
Nitakutafuta shemeji.
Inatosha bwana. Sasa wewe nikwambie kitu kimoja.
Haya.
Umesikia?
Ukiwa unakuja nyumbani, call.
Ni koli.
Piga simu. Habari ya kuja hapa wewe sijui unasimama na shemeji yako mambo mengine. Acha bwana wewe.
Sawa.
Shemeji nitakutafuta.
Haya shemeji.
Haya, bye.
Haya.